Na mama anatoka Mbeya na watoto wake.
There's a woman from there with her children.
Subira yuko wapi na watoto wake?
Subira and your children, come forward.
Subira Israeli.
Subira Israel, come forward.
Wapi? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Subira Israeli Mwamela.
Mamela kutoka Mbeya.
Ndiyo,
Oh. Na huyu mtoto ni wa kwako?
ni wa kwangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Husna Asmani Dosi.
Huyu?
Ni mwanangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mustafa Athmani Dosi.
Aha. Mmekuja kwa sababu mnamtaka Mungu.
Ndiyo.
You came because you want God.
Wewe umeokoka muda mrefu na
Ndiyo.
You saved long time ago and you stood faithfully to God.
ulisimama kwa uaminifu kwa Mungu. Si ni sawa?
Am I right?
Amina.
Wakati umesimama vizuri, wachawi walikuja kwa sababu wanaona kama walikuwa wanawatishia juu ya Mungu wako.
When you stood faithfully, the witches came because they thought like you were trying to threaten them with your
Amina.
Kwa sababu kila wakati ulikuwa unawashuhudia juu ya Mungu uliye naye.
God. A lot of time you were testifying about the God that you serve.
Amina. Amina. Ni kweli nilikuwa napenda kuwashuhudia.
Aha.
She's confirming it's true.
Sasa wakakaa kikao wakapata uchungu, kwa nini wanawatishia na Mungu? Wao wanapowashuhudia kwa nia nzuri, wao wanaona kwa nini unawatishia.
So they had a meeting because they thought you were threatening them. When you're trying to testify in a good way, they thought it was a threat.
Sasa wakaanza kukutesa,
Now they started to persecute you and bound your life, bind your life,
wamekufunga maisha yako, wakafunga na maisha ya watoto.
and bind your children's lives as well.
Matokeo yake umekuwa mtu wa mateso.
The outcome now you're suffering.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli askofu.
She's confirming it's true.
Ni kweli baba. Napitia mateso makubwa wote pamoja na mume wangu na watoto wote. Watoto wamekuwa mapoza.
She's confirming it's true in tears.
Hakuna kinachoenda kwangu.
Na wote wanaopitia mateso kama haya, kuna watu baadhi wamefungwa na adui. Sio kwa sababu alikosea hawa, kwa sababu tu anamwambia Yesu anaokoa, mimi namtegemea Yesu, wakakasirika. Kwa hiyo wakafunga njia zake, wakafunga watoto. Kwa hiyo watoto naye hawafikii kwenye hatima, mambo yamekuwa magumu.
The witches and witch doctors got angry because she was testifying in a good way, but they got very angry with her and they started to bind the children as well.
Kwa hiyo mateso kwenye mji wako
The suffering in your homes,
yakapelekea sasa wanaanza kuwa na magonjwa.
it brought sicknesses in your body.
Moyo unaniuma. Moyo unaniuma.
Moyo unakuuma.
She's confirming she's suffering from her.
Kisukari na wiki 4.
Na
Inakimbilia kwenye macho, macho hayaoni baba. Macho yanaishiwa nguvu kabisa. Nikasema mimi naondoka. Mungu akasema nenda. Baba nisaidie. Nimepita mimi jamani.
Basi mama,
Now you can rise up.
kwa kuwa umekuja kwa moyo wako wote,
Because you came here wholeheartedly.
Mungu ananiambia atakufungua wewe na watoto wako wote.
Asante.
God is telling me He will deliver you with all of your children.
Asante Yesu mimi kwa kuniona leo. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kuniona. Umenigusa mimi Yesu.
Na atakapokufungua, Mungu ananiambia ataachilia malaika kwenye mji wako, kwenye anga lako na watoto wako siku zote za maisha yako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
God is revealing to me that once you're delivered, He's going to set angels on your homes for the rest of your lives.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Itatimia neno lile la Zaburi 34 mstari wa 7.
Confirm the word.
Malaika wa Bwana huweka kituo kwao wamchao.
The angels of God have put a place to the people that are worshiping God.
Tarudi mkiwa na ushindi, wachawi hawatawaweza tena.
You will go with victory, and the witches will never be able to capture you again.
Amina. Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ, all suffering and all the bondage
kila teso na kila kifungo walichofungwa mwanamke huyo na familia yake,
that she has bound with her family,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
with the authority of the name of Jesus, with sickness and sufferings, from this moment, I command it to leave now.
na yakiwepo magonjwa na mateso, kuanzia sasa na yaamuru yaondoke yote. Ondoka kwa jina la Yesu.
Leave in Jesus' name.
Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Leave in Jesus' name.
Kila mateso yaondoke kwenu.
All sorts of suffering.
The mighty name of Jesus Christ.
Leave from these people. Kwa jina kuu la Yesu.
Asiwarudie tena mapigo ya kipepo
Never to come back again. All sorts of punishment from the devil that persecute you.
na yanawatesa yasiwafuatilie tena
Never to follow you ever again.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Baba, asante.
Father, thank you.
Na kutoka leo naita malaika wako watakaofanya Kituo kwenye mji wa familia hii
And from today, I call your angels that will make a station over their homes,
ambao hawataondoka milele juu ya maisha yao,
that they will never leave forever,
kuwalinda na kuwatetea na kuwaletea baraka
to protect them, to defend them, and bless them.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Hamtayaona hayo mateso tena,
You will never see the suffering again.
mtarudi mkiwa na furaha.
You will go back home rejoicing.
Amina.
Amen.
Asanteni sana.
Thank you.
Kwa Yesu makofi.
Clap for Jesus.